Okay, Rich Mshonaji Teacher in the class. Leo nataka niwafundishe gauni la solo. Gauni la solo ambalo linaanzia huku juu mpaka kumwaga, halina mkono. Kwa hiki ndio kitambaa chetu. Hiki ndio kitambaa chetu hiki hapa. Sasa tunakikunjaje? Tunakikunja kama solo inavyokunjwa. Tunakikunja kama solo unachukua hii pembe hii, unaileta hivi. Unaileta hivi. Kama solo tu inavyokunjwa, ila tunakata kimoja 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 kimoja, tunakunja vizuri kabisa. Yeah. Okay. Vipimo vyetu kama mnavyoona, bega ni 16, kifua ni 34, alafu tumbo ni 28, hafu ni 16. Urefu sijaandika kutokana na kwamba unaweza ukaweka urefu unaotaka. Sawa? Kama mtu ana urefu 55 unaweka urefu huo huo. Kwa hiyo hapa naenda kuelekeza sasa. Chukua vifaa, chaki na mkasi, rula usikose. Haya. Tunaanza kupima bega. Tumekunja kitambaa chetu kama solo, tunaanza kupima bega. Bega letu tunaanza kupimia hapa juu, hapa juu. Hapa. Bega ni 16. 16 na manake ni inchi 8. Lakini huwezi ukapimia hapa juu, lazima ije ibaki nafasi ya inchi 4. Yaani hii nafasi, hakikisha nafasi ya inchi 4 ipo hapa. Kwa hiyo bega tutakuja tupimie hapa inchi 8. Ukipima inchi 8, hakikisha unaongeza inchi 4. Hakikisha unaongeza inchi 4. Unaweka alama. Kisha unachukua rula, una set bega lako. Sawa? Alafu sasa unapima half. Bega letu limeishia hapa. Tunakuja tunapima half. Half yetu tunapima ni 16. 16 yetu ni hii hapa. Unachukua rula, unachora. Hapa ndo kwa kupimia tumbo jamani. Hapa ndo tunakuja tunapimia tumbo. Haya. Hii hapa haina kwapa, lakini kwapa lazima upime. Tutapima inchi 8 kama kawaida kwapa letu inchi 8 ili uje upime kifua. Hapa kwenye inchi 8. Alafu kifua tutaweka 34. 34 maana yake kifua ni ngapi? Kifua ni 34, ni 8, tunaweka 8.5. Hii nimepatia 8.5, tunaweka alama. Kwa hiyo itaishia hapa, itakuja hivi, itaishia hapa. Tumbo 28, tumbo 28 maana yake ni 7. 7 hii hapa. Kwa hiyo hii itakuja iungane hapa. Hapa unapochora hivi haukati, haukati, haukati. Haya. Huku mbele utaongeza inchi 3.5 kwa mbele hapa. Mwanzo tuliongeza inchi 4, lakini sasa hivi tunaongeza inchi 3.5 kwa ajili ya bega, tunaongeza inchi 3.5. Tunakuja hapa upande wa kifua nao tunaongeza inchi 3.5 hapa. Tunachora inaungana hivi. Sasa ili gauni ni simple sana. Unakuja unapima urefu. Mimi urefu wangu nitaweka 30, nitaweka urefu 30 mpaka hapa. Urefu 30. Kwa hiyo hii urefu 30 huu, baada ya kupima nitachukua hii tepu yangu hii, nitaiweka kwenye ncha yangu hapa. Hii ncha hapa nitapima hapa kwenye urefu ambao nimewekea, ambao nitapata 48. Kwa 48 nitachukua chaki na kwenye urefu hapa nitaiseti ili nipate mzunguko.
Ili nipate mzunguko wa solo yangu ya kumwaga. Baada ya kupata solo yangu ya kumwaga, ina maana solo yangu nimeipata ni hii hapa. Hii hapa. Sasa basi, ili upana usiwe mkubwa, na maana hapo unaweza ukapima, tunapima tupime, tunapima upana wa 24. 24, mimi napima upana wa 24 ili upana usiwe mkubwa. Kwa hiyo 24 nakuja naunganisha mpaka kwenye inchi 4 zile nilizopima. Kwa hiyo solo yangu itakuja mpaka